Ifanye huzuni yako iongeze mara 100, kwamba vipi siku Mtume alipofiwa na Mama Khadija alikuwa hali gani? Mwanamke wa sampuli ya Mama Khadija ni mwanamke ambaye mtu akikuondokea waweza pale pale mauti yako nayo yakaja, kwa sababu alikuwa mstari wa mbele sana kuyakubali yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, itoshe Mtume mwenyewe alipokuwa akionyeshwa ishara na mwanamke mwingine katika wake zake kwamba wewe bwana wamlilia lilia na kumzungumza sana huyu Khadija, wakati Mungu amekubadilishia mwanamke aliye bora kumshinda Khadija, ama wanawake ambao ni wadogodogo wazuri sana kumshinda Khadija. Mtume alisemaje? Alisema, wallahi Mwenyezi Mungu hajapata kunipa mke bora kumshinda nani? Mama Khadija. Kisha akataja vigezo, akasema Khadija aliniunga mkono wakati watu wanipinga. Bi Saumu alimuunga mkono Sayyidi Muhdhari, ikiwa ndiyo kwanza aasisi jambo lake. Hakuwa ni mke ambaye wewe una lako na yeye ana yake huku. Mtu yoyote ambaye lako si lake sio mwenzio. Mama Khadija aliniunga mkono wakati watu wote wanipinga. Ukipita mitaa ya Maka wazomewa, mwanamke nani humu anayeolewa na mume ambaye akipita mahali azomewa, alafu akaweza kuhimili kuishi naye?